Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 17. Leo tunaenda kujifunza juu ya ukamilifu wa uumbaji wa Mungu. Juu ya ukamilifu wa uumbaji wa Mungu. Tukisema ukamilifu tunazungumzia kitu ambacho kilikuwa hakijakamilika. Mungu anaamua kukamilisha ili kiwe kikamilifu. Na Mungu anapenda ubora. Ndio maana aliamua kukamilisha. Kila kitu huwa kinakuwa ni bora kama kimekamilishwa. Kwa hiyo Mungu akiumba kitu kwenye maisha yako, iwe jambo lolote lile, huwa anakamilisha, hafanyi kidogo kidogo, ila ukamilifu una muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukamilifu una muda wake. Ndio maana siku ya kwanza tunaona Mungu aliumba, lakini pia siku inayofuata akaumba, na hii siku tunaona anakamilisha. Kwa hiyo leo tunaenda kujifunza juu ya ukamilifu wa uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba hapo tuende pamoja kabisa. Tumeanza kujifunza pale mwanzoni kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na hiyo mbingu na nchi yote vilikuwa ukiwa, hasa nchi. Lakini tukitazama dunia sasa hivi imejaa vitu vingi, lakini Biblia ilitusisitiza siku ya kwanza ya kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena nini? Utupu. Mungu akianza kumuumba mtu aliyekuwa mtupu, kuna uwezekano akajaza akawa kila kitu. Tuna mifano kila siku tunaiona. Labda kwenye ukoo alikuwa amekutenga kwamba wewe sio kitu. Mungu alipokuumba tena umekuwa kila kitu. Huo ni mfano mdogo. Watu walikuwa hawakuoni. Mungu alipokuumba tena kupitia Yesu Kristo akakutafuta, akakupata, umekuwa kila kitu. Tena cha ajabu, umekuwa kila kitu rohoni na mwilini. Umeilinda familia rohoni na mwilini. Hebu kama unatambua thamani ya jina la Yesu na namna Yesu ambavyo anaweza akajifunua kwenye maisha yako, unaweza ukapata jibu kwamba kumbe Yesu ambaye umempata ndio maisha, na nje na Yesu hakuna maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeyashuhudia, naomba tupunge mkono hivi kama tumeyashuhudia. Kuna muda mtu alikuwa anakupuuza, lakini kuna muda wanafanya juhudi za kukupuuza, kupuuzika. Haleluya, haleluya. Hebu tumshangilie Bwana manake. Yaani unafanya juhudi ya kupuuza, hupuuziki. Sio kwamba umefanya juhudi, sio kwamba umejituma kwa jambo lolote, ila Yesu amekutafuta kwa gharama ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakamilisha uumbaji kwenye moyo wa mtu. Sisi tuliondolewa na dhambi katika bustani ya Edeni. Tulipoondolewa na dhambi, tulikuwa hatuna sifa ya kuhudumiwa na Mungu. Bustani ya Edeni ilikuwa na kila kitu. Ilikuwa na maji, ilikuwa na mandhari nzuri, ilikuwa na matunda. Anasema ni ule mtu ambao ulikuwa umetoka Edeni, ulikuwa na vichwa vinne, umepita huku na huku, ukiendelea kuimwagilia ile bustani. Ile bustani ikawa inastawi. Tulipokengeuka tukaondoka kwenye ile bustani nzuri.
Lakini Yesu alifanya juhudi ya kuhakikisha tunarejea kwenye bustani nzuri. Kupitia Yesu tumerejea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata katika jangwa sisi tunaona maji. Katika uvuli wa mauti uzima unatuzukia. Katikati ya giza sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mungu amekamilisha uumbaji ndani yetu kupitia Yesu Kristo. Tumekuwa watu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumerudishwa tena bustanini. Kama tulikuwa tunakula matunda, tulikuwa tunapata maji, tulikuwa tunapata hali ya hewa nzuri, tumeshampata Yesu, tunaendelea kupata hali ya hewa nzuri, tunaendelea kupata maji kama kawaida, kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko miungu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa taratibu, tulipokuwa tunajifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, taratibu za Wayahudi zilikuwa zinambana Paulo asifurahie bustani baada ya Yesu kutokea kupitia ule mwanga wakati akienda Dameski kuwafunga wale watu wa Mungu. Paulo alipata ufunuo alipokuwa anapita Athene, Antiokia alipotoka siku ile na Barnaba, wamepita wamepita, wakarudi siku za mapumziko, taratibu zikaanza kuwafunga. Taratibu zilipoanza kuwafunga, Paulo akagundua akasema, aliyeniokoa ni nani? Ni Yesu. Ameniokoa nifanye nini? Tangaza habari zake. Niliambiwa mambo mangapi? Akasema nimeambiwa mambo matatu. Ni wahubiri wafalme. Tena kutoka Yerusalemu. Nimeshawafikia wafalme. Kinachotakiwa sasa hivi niifikie Israeli. Akasema taratibu zenu naziacha, namwangalia Bwana aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi hatuokolewi kwa utaratibu wa kawaida. Tunaokolewa kwa utaratibu ambao Mungu aliuweka. Na hakuna utaratibu mwingine ambao utatokea duniani kama utaratibu wa kumtoa Yesu Kristo. Huo ndio utaratibu wenye thamani kuliko mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia yeye tumekamilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu anapenda ubora, kwani yeye ni mkamilifu. Uumbaji wa Mungu ulithibitishwa siku ya sita kwa kuwaumba Adamu na Hawa kama ukamilifu wa kazi yake. Ameumba vitu vyote, akaona hii kazi bado haijakamilika, akaja akakamilisha kazi yake kwa kuwaumba Adamu na Hawa. Tujifunze jambo hapa, watumishi wa Mungu. Kwa nini Mungu anamuumba Adamu na Hawa kama ukamilifu wa uumbaji? Jumapili iliyopita tulijifunza ya kwamba mwanadamu amepewa akili, lakini baada ya kupewa akili amepewa nguvu ya kiroho, yaani spiritual capacity. Baada ya kupewa hivyo vitu, mwanadamu ameumbwa na kitu kinachoitwa creativity, yaani uumbaji, kufanya uboreshaji, kuumba mambo mapya kwenye maisha. Na baada ya hapo neno la Mungu likatufundisha kwamba mwanadamu ni productive, yaani mzalishaji. Kama mwanadamu ni productive au mzalishaji, shetani hawezi akaniharibu kabla hajaharibu akili ya Mungu iliyopo ndani yangu. Ndio maana nasema kwamba wala msimpe Ibilisi nafasi. Kwa nini? Ibilisi akishaingia na kupenyeza kwenye akili, anapunguza uzalishaji na creativity, anapunguza uwezo wa akili. Akishapunguza uwezo wa akili, maana yake anakutengenezea mfumo wa mahangaiko. Akishatengeneza mfumo wa mahangaiko ya rohoni kwanza, anakuja anatengeneza mfumo wa mahangaiko ya mwilini, kwa sababu akishakuharibu rohoni, ameharibu akili ya asili ya Mungu. Na akishaharibu akili ya asili ya Mungu, maanake moja kwa moja ufahamu wa Mungu unakosekana. Jumapili tukasema hivi, ufahamu wa Mungu ukishakosekana, unasahau utendaji wa Mungu ndani yako. Ukishasahau utendaji wa Mungu ndani yako, hakuna matokeo kwenye maisha yako. Sasa Mungu akishaniumba haniachi hivi hivi, ananitengenezea ukamilifu. Sasa kwenye kunitengenezea ukamilifu, baada ya mimi kumpokea Yesu, ananipa wajibu. Ndio maana namwambia hivi Adamu na Hawa, miti yote kuleni, wajibu wenu msile mti wa ujuzi wa wema ule wa ubaya. Kwa nini? Yaani wajibu wangu mimi nimemaliza kutengeneza bustani, ninawapa wajibu wa nyinyi kuepuka. Sasa tuunganishe na somo la Jumapili. Kama Mungu ametupa neema ya ufahamu wa kujua, Hakuna haja ya kujua kama bustani haina mti wenye ujuzi wa mema na mabaya. Hakuna haja ya kujua. Ilikuwa ni kitendo cha Mungu kumweka Adamu na Hawa kwenye ile bustani. Lakini maana ya Mungu kuweka akili ya kujua ni kwa sababu kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndio maana usemi wa Yesu watakuwepo manabii wa uongo katika siku za mwisho sio uhalalisho wa sisi kupotezwa na manabii wa uongo. Ndio maana Mungu aliweka akili. Biblia inasisitiza nasema ya kwamba iweni na akili. Kama iweni na akili, maana yake kuna mambo yanahitaji akili ili kuyakwepa na kuyatatua. Sasa Mungu akishasimama kwenye maisha yako, anakamilisha ushindi kabla ya ushindi wako. Yaani unapoenda kupambana, Mungu anakuwa ameshakupa ushindi amekukabidhi. Ila anachosema na wewe, fanya mazoezi ya kutosha. Sasa kwenye kufanya mazoezi ya kutosha, wengine tunakimbia kambi za mazoezi. Inafika siku ya mechi tunaboroa. Kwa niwaambie mtumishi wangu, mazoezi ni mengi kuliko mechi duniani. Unaweza ukaona shamba lako mara moja, lakini kama umepalilia mara tatu. Maisha ya kiroho, unaweza ukafurahia maisha ya ushindi wa Yesu ambayo yamefanyika kwa siku tatu. Amekufa, akafufuka, siku tatu tu. Lakini huo ushindi ulianza kutafuta kule jangwani siku 40, lakini ushindi wa siku tatu. Unaweza ukafurahia ushindi wa Shadraka, Meshaki na Abednego, ukamtukuza sana Mungu sana, ukafurahia ushindi wa Daniel kwenye tundu la simba, ukamtukuza sana Mungu, lakini usipofahamu siri za ushindi wa Daniel, kazi bure. Daniel alikuwa anafungua madirisha kwenye kile chuma alichokuwa na sana, dirisha linaelekea huku, linaelekea huku. Kwa siku moja alikuwa anaomba mara tatu kwa siku hiyo. Kwa wiki alikuwa anaomba mara 21, lakini ushindi aliyoupata ni wa siku moja. Kwa hiyo Mungu anapoanza kukamilisha ushindi wako kwenye maisha yako, anapoanza kuumba jambo kubwa la kihistoria, anahakikisha anatembea na wewe pasipo kuacha hata sekunde moja. Ndio maana katika hali ya kawaida kosa moja kwenye maisha ni uharibifu wa mambo mengi, ila mazoezi mengi katika maisha ni utengenezaji wa jambo moja. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa ubora. Kama Mungu ni Mungu wa ubora, moja kwa moja tunaweza tukatambua ya kwamba ubora ambao Mungu alifanya ulikuwa ni mkamilifu, na Mungu ni mkamilifu, na kama Mungu ni mkamilifu, na sisi tuna uwezo wa kutafuta utimilifu katika kweli hizo. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja nisomee Waefeso 1:3. Unapofungua naomba niangalie. Siku ya saba Mungu alitenga kuwa siku ya mapumziko ili kuifurahia kazi yake. Mpaka hapa hatusomi habari za uovu wowote. Adamu na Hawa wana amani tele ndani ya bustani nzuri mbele za uwepo wa Mungu. Siku ya saba Mungu alitenga siku ya mapumziko ili kuifurahia kazi yake. Naomba tusome hapo Waefeso 1:3. Ulipaona? Karibu.
Neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ndiyo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho
katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
ndani yake Kristo.
Bwana asifiwe sana. Atukuzwe huyu Yesu tunayemzungumza, ambaye ametubariki kwa baraka zote za rohoni Ndani yake, tuzingatie, ndani yake Yesu Kristo. Tulisoma Matendo ya Mitume 17:28 siku ya Jumapili, ambapo tulisema hivi, katika Yesu tunaishi, tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu. Sasa hapa katika Waefeso 1:3 wanasema ya kwamba atukuzwe aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni ndani yake yeye. Kwa hiyo tukiwa nje na Yesu hatupati baraka zote za rohoni, ila tukiwa ndani yake tunapata baraka zote za rohoni. Sasa tuunganishe hapo. Yesu akiingia kwenye maisha yetu, hayawi maisha yetu tena, yanakuwa maisha ya kwake kwa ajili ya utukufu wake, ila yanakuwa ni baraka kwetu na kwa watu wetu. Yesu akiingia ndani yetu, hayawi maisha yetu tena, yanakuwa ni maisha kwake Yesu, ila hayo maisha yanakuwa ni baraka kwetu na kwa watu wetu. Yesu alipoingia ndani ya Paulo, hayakuwa maisha ya Paulo tena ya kuwafunga watu wa Mungu, yaligeuza yakawa ni maisha ya Yesu ndani ya Paulo. Paulo akajikuta automatic yale maisha yake ameacha, ameanza kuyaishi maisha ya Yesu na kutimiza mapenzi ya Yesu. Lakini yale maisha aliyoishi yalikuwa ni baraka kwake na kwa watu wake. Na hii inaweza kututhibitishia kwenye merikebu. Yuko ndani ya merikebu, wale watu wa kuangamia kwa sababu yuko nani? Paulo. Kwa hiyo sisi tukishampokea Yesu hatui na maamuzi kwenye maisha. Maisha yetu yanaamuliwa na Kristo kwa ajili ya utukufu wake, lakini yanakuwa ni baraka kwetu na kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakuhitaji kupumzika siku ya saba kwa sababu Mungu hawezi kuchoka, kama ilivyoandikwa katika Yohana 5:17. Kama nisomee Yohana 5:17. Mungu hakuhitaji kupumzika. Inawezekana alifanya hivi ili kutoa somo kwa mwanadamu ili aweze kuweka mfumo wa kupumzika baada ya kukamilisha mambo yake. Yohana 5:17. Naomba tunafungua haraka. Karibu sana.
Yohana 5:17, Biblia inasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hadi sasa,
nami ninatenda kazi.
nami natenda kazi. Hebu tumshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameanza kumhukumu kwa nini Yesu amefanya jambo fulani siku ya Sabato. Akawaambia hivi, Baba yangu anafanya kazi hadi sasa, hadi siku ya Sabato Yesu anatenda kazi. Hadi siku ya Sabato Yesu anatenda kazi. Hadi sasa anafanya kazi. Msimtishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu yanaenda kinyume na utaratibu usio msaada kwa maisha ya watu. Punda ameingia kwenye shimo. Tuseme kwenye punda, punda ni mbali sana. Tuanze tuna kuku. Mfano yule kuku amejiviringa, unaona kabisa anakaribia kufa. Tena ni yule kuku ambaye anataga mayai mengi kila siku. Utasema leo siku ya Sabato kuku ngoja nimwache. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utasema namwacha? Sitamtoa tu dakika ngapi, anaendelea. Sasa unamtoa, unamzesendeka pale, unamtoa kuku wako. Mtumishi wa Mungu baraka na. Sasa mbona unafanya hivyo siku ya Sabato? Kumbe wewe hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yasiyo na maana yalikuwa yanawatesa Yesu watu, lakini Yesu alipokuja akayaondoa yasiyo na maana, akakupa mambo yenye maana kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hadi unapotembea sasa hivi umeshakuwa mtu wa maana. Kwa nini?
Yesu alishaleta maana ya maisha. Haleluya, haleluya. Ndani yake Yesu tunapata baraka tele za rohoni katika Yesu. Na Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 17:28, katika Yesu tunaishi, tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si katika taratibu za dini, si katika mapokeo, ni katika Yesu tunaishi. Yesu anakamilisha uumbaji. Ili akamilishe uumbaji, anakamilisha fahamu zako za kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umekuwa productive, creative kwa sababu gani? Mungu ameweka akili yenye uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mzuri sana kwa jina lake. Siku ya saba, siku saba za wiki zimekuwa mfumo wa maisha ya mwanadamu tangu mwanzo. Na tunajifunza kwamba Yesu alistarehe ili aifurahie kazi yake. Jamani, Yesu ameumba vitu vingi ambayo inamzungumzia Mungu. Ameumba vitu vingi. Tuelewane. Mungu ameumba vitu vingi. Hapo mwanzo aliumba mbingu na nini? Kitu cha kwanza, mbingu na nchi. Kuna vitu viwili. Lakini sentensi hapa inasema hivi: siku ya saba alitenga kuwa siku ya mapumziko ili kuifurahia kazi yake. Kwa nini sio kufurahia kazi zake? Ili kuifurahia kazi yake. Unaweza kujiuliza, ina maana Mungu vyote alivyofanya ni kazi moja. Kwa nini asiseme ni kazi zake? Kwa nikwambie kitu kimoja. Umaana wa maisha yako ni mwisho mmoja mwema. Umaana wa maisha yako ni mwisho mmoja mwema. Ndio maana sisi baada ya kuokoka tuna Kanaani mbili. Kanaani ya kuyafikia malengo yetu hapa duniani na Kanaani ya ufalme wa Mungu. Tunaweza tukaingia Kanaani ya duniani tusiingie ufalme wa Mungu. Vivyo hivyo tunaweza tukaikosa Kanaani ya duniani tukaingia kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana Mungu ambaye tunamzungumzia anataka tuingie Kanaani zote mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutimize malengo yetu hapa duniani, kama ni kuwa matajiri, kuwa watu wa ustawi sana, na hatimaye tusiukose ufalme wa nani? Wa Mungu. Nasema kama ilivyokuwa, angalieni sana msije mkaikosa ile ahadi kwa namna ile ile, kwa jinsi ile ile. Maana kama tunaweza tukaikosa ile ahadi, lazima tushikilie sana tumaini la Bwana wetu Yesu Kristo, ili tunapokuwa tunastawi hapa duniani, ustawi wetu usisababishe tukasahau kustawi kwetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojijenga hapa duniani, tusisahau kujijenga katika Kanaani ya mbinguni ya ufalme wa Mungu. Ipo mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya, haleluya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, tunaanza kuyafurahia maisha hapa hapa duniani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kufurahia hapa hapa duniani. Wewe fikiria, Mungu aliumba ile bustani, alitengeneza bustani kubwa ya kushangaza inayoenda nchi na nchi, yenye kila kitu hapa hapa duniani. Mungu alikuwa anatufundisha nini? Kwamba kama tutakuwa na akili ya kutokudanganywa na shetani kupitia yale ambayo Mungu ametupa, tutaanza kufurahia hapa hapa duniani bila kujutia. Ndio maana kilichofanyika ni kwamba Adamu na Eva walishindwa kukalimani yale waliopewa na Mungu. Sisi tukishatendewa na Mungu tunakalimani yale ambayo tumepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale tuliyopewa na Mungu yasiwe sababu ya kukosa ufalme wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa kule bustanini. Yale tuliyopewa na Mungu yawe chachu ya kumtukuza Mungu na kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuchukue mfano hata katika masomo ya kawaida. Kile kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa, French Revolution, so walitaka wazibadilishe siku saba. Wewe unafanya mapumziko baada ya siku 10. Haikuwezekana. Kitu gani kilizuia? Alichotamka Mungu hakizuiliki, hakipanguliwi. Wakapambana kile kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa. Pambana, Ufaransa ni taifa kubwa, wametawala nchi nyingi za Afrika, nchi nyingi sana, lakini walipojaribu kutangua, kuharibu utaratibu ambao Mungu ameupanga kwamba mapumziko yasiwe siku ya saba kama alivyofanya Mungu, ilishindikana. Mabaraza yote yakashindikana, nchi nzima ikashindikana. Kwa nini ilishindikana? Mungu akishaumba kitu ameumba.
Hakuna cha kuzuia. Haleluya, haleluya. Sasa yule yule Mungu amekuja kupitia Yesu Kristo, ameingia ndani yetu na sisi tumeingia ndani ya Yesu. Kwa huyo huyo Mungu ambaye umempokea, akiamua kitu kwenye maisha yako hakipingiki kwa jina la Yesu. Ndio maana tunakwambia hivi, mfurahie Bwana kwenye maisha yako kuliko kitu chochote. Haleluya, haleluya. Anasema katika Wafilipi hivi, furahini katika Bwana. Tena anasema furahini katika Bwana, sio katika vitu vya Bwana. Kwa hata kama tuna vitu vya Bwana, furahia ya haki yetu. Haleluya, haleluya. Asikuulize mtu umekuwa kichaa, mbona unafurahia wakati una hali ngumu? Wewe mwambie hivi, mimi ni kama mtu uliopandwa kando ya mto. Yaani mizizi imeshaenda kwenye maji. Hata wakati wa hali mimi nitafurahi. Haleluya, haleluya. Huyo ni Mungu mweza wa yote ambaye haelezeki kwa lugha zetu wanadamu. Mungu alibariki siku ya saba na kuitakasa kwa sababu zawadi kwa mwanadamu ilikuwa ni kuhakikisha mwanadamu anakuwa na silaha ya uelewa kuliko Mungu ndani yake. Sio alitaka mwanadamu awe na silaha ya uelewa juu ya Mungu kuliko kuwa na Mungu asiyemuelewa. Kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na Mungu ndani yako usiyemuelewa. Kama unaona Tanzania, wale watu wanasafiri kwenye choo wapo na Mungu ndani yao wasiyemuelewa, wanaenda kumwamsha. Nasema mseme, huoni tunaangamia? Walikuwa na Mungu wasiyemwelewa. Ukitaka kuamini, ukiwa na Mungu, yaani ukiwa na Yesu usiyemwelewa kwenye matumizi, yaani unamtumiaje kwenye maisha yako unapokutana na mambo mbalimbali. Mawimbi yanaweza kuwa yanapiga chombo, yanapiga chombo, yanapiga maisha yako, changamoto zinakuwa nyingi, uelewe utafanyaje, uelewe utaishije ukiwa na Yesu usiyemwelewa. Anapokuwa anakuja anatembea juu ya mawimbi, unaona shaka, unatamani kukimbia. Lakini msaada wenu unakuwa kama kwenye kundi lenu kuna mtu anaitwa Petro. Ambaye anasema yule ni nani? Akafanya uchunguzi. Sasa ni Yesu. Akasema kama wewe ni Yesu na mimi niruhusu nitembee juu ya nini? Ya maji. Ukiwa na Yesu usiyemwelewa namna ya kumtumia kwenye maisha yako, unaweza kuanza kutetemeka wakati na Mungu anaweza kukupa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Wenye Yesu anayemwelewa naomba wapunge mkono. Kama na Yesu anayemwelewa vizuri. Haleluya, haleluya. Ni hivi, siku moja nilikuwa na rafiki yangu, nikawa nimeiba andazi kwa jirani yangu. Nilikuwa sielewi kama baba ameshakuja. Nikawa nakimbia, kumbe baba yuko ndani. Yule rafiki yangu akaja ananikimbiza ili anyang'anye ile andazi. Nilipomuona baba, niliingia kwa baba nikajishika kichwa, nikaanza kula andazi. Manake nisingemuona ningepigwa wakati baba ninaye ndani. Kwa kuna watu wanaweza wakapigwa na magonjwa na laana, lakini Yesu anaye ndani, hawajui namna ya kumtumia. Mtetezi wako yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe hai kwenye mambo yako. Anasema hivi, kupumzika kimwili kila baada ya siku saba ni mfumo wa maisha ulioanzishwa na Mungu mwenyewe. Hata hivyo, pumziko halisi la kweli linapatikana katika Kristo kama ilivyo katika Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30. Sasa kupumzika ni mfumo wa maisha ambao Mungu ameutengeneza. Watumishi wa Mungu, tuwe tunapumzika. Haleluya, haleluya. Tuwe tunapumzika watumishi. Ni mfumo ambao Mungu ameuweka. Sasa mwingine anaweza kaamka saa 10 usiku, asubuhi saa 10 usiku anaenda shambani, anafanya kazi hivyo hivyo hadi saa 12 jioni. Hata mkienda kumuita apate chakula, anasema chakula kinachelewesha, yuko busy na maisha. Mwingine hadi siku za Jumapili wanapitiliza, anajituma, na inafika kipindi huyo mtu hata akija kuumwa, seli za mwili zote zimeisha. Tumesoma hapo Yohana 10:17. Sasa Kwamba Mungu hakuwa na uhitaji wa kupumzika kwa sababu Mungu anafanya kazi muda wowote, usiku na mchana anafanya kazi. Lakini alitengeneza mfumo ili kutufundisha mimi na wewe kwamba kupumzika ni jambo la nini? La muhimu. Ndio maana muda mwingine ni muhimu hata siku ya Jumapili tukaiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Toka jana Jumamosi jioni tuiweke wakfu kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafute pumziko. Hii nini ambayo Mungu ametupa? Muda mwingine inahitaji maombi, inahitaji akili kuitunza.